Somo letu ni kampeni ya urejesho wa kifedha kwa wana wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Urejesho wa kifedha, kampeni ya urejesho wa kifedha kwa wana wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe unaelewa au huelewi, lakini unahitaji fedha, lakini unahitaji uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba hujajua kumekucha, nilikwambia asubuhi, lakini kumekucha. Haleluya. Na kwenye kipindi hiki cha pili tunataka tukamilishe lile jambo la kwanza. Tulikuwa tuna mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni hii: ikiwa tu umemwamini Bwana Yesu, una haki zako zote za kufanikiwa kifedha na kiuchumi. Ikiwa tu umemwamini Yesu, muamini Bwana Yesu, una haki zako zote za kifedha, za kufanikiwa kifedha na kiuchumi. Na mara hii tunataka tuangalie jambo la tatu ambalo saa zile tulisema mawili. Jambo la tatu ni hili. Kwenye hili jambo la kwanza, ina jambo la kwanza, jambo la pili na jambo la tatu. Sijajua kama umekimbia ukaacha haya mambo matatu ambayo tunataka tuangalie kwenye hili jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tu unamwamini Bwana Yesu, una haki zako zote za kufanikiwa kifedha na kiuchumi. Ikiwa tu. Sasa mimi naamini karibu kila mtu hapa atakiri kwamba yeye anamwamini Yesu. Ngai nisaidie kufunga wasitufungie kwa nje. Ikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi nikakuuliza wangapi wanamwamini Yesu, na nikapata mikono karibu yote. Lakini nikauliza pia swali lingine, wangapi wana safari ya kwenda mbinguni? Kuna maandiko hatuyasomi ama tukiyasoma hatuyaelewi. Labda saa ya Mungu haikufika na sasa saa imekwisha kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kampeni, maanake kuna mfumuko Mungu anafanya. Kumbuka tunaposoma Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu ule wa kwanza. Biblia haikuandikwa kwa sababu ya wasioamini. Biblia imeandikwa kwa sababu ya wanaoliamini jina la Yesu. Na kama imeandikwa kwa sababu ya wanaoliamini jina la Yesu, inamaanisha wewe pia uko huko. Na iwe unafahamu au usifahamu, lakini ipo. Ipo. Kwamba utaitumiaje sasa ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo tuliloliangalia kwenye mambo yale matatu, kama unakumbuka, kila aliye ndani ya Yesu amepewa uwezo. Kupewa uwezo maana yake una uwezo wa kupata kitu kipya, wa kutekeleza kitu kipya na kupata wazo jipya. Tulisoma kwenye ile Mambo ya Nyakati wa kwanza, na tukaangalia jambo la pili ni kufunuliwa kitu wakati wengine hawajaona. Tulisoma kwenye ile kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 na mstari wa 20. Awezaye kufanya mambo makubwa mno ndani yetu tunaoliamini jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu ni hili: kile kilichomfanya Mungu amlete Yesu duniani hakuondoka nacho. Manake ule utume ambao Yesu ameuleta duniani uliobeba vitu vyote, Yesu hakuondoka naye. Hakuondoka naye. Ndio jambo la tatu. Kile kilichomfanya Mungu amlete Yesu duniani, kila alichokileta siku anaondoka, hajaondoka nayo. Aliacha kwetu. Tunaenda pamoja? Aliacha kwetu. Kama ameacha kwetu, kwetu nani? Kila muamini.
Kwa hiyo kama umeachiwa, sio kazi yake tena, kwa sababu yeye amefanya kwa miaka 3.5 alipokuwa hapa duniani. Alifanya kazi miaka 3.5. Ile miaka 3.5, Biblia inasema wazi kwamba kama vitu vyote alivyovifanya vingeandikwa, hakuna sehemu kwa kuweka vitabu. Lakini vile vilivyoandikwa vimewekwa kwa ajili yetu sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na mstari wa 29 anasema mambo ya siri ni ya Mungu. Yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu ili tuyafanye. Neno tuyafanye maana yake kuna kazi tunahitajika kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichomchukua Mungu kule mbinguni na kumleta Yesu duniani, kumbuka ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alipewa bustani ya Eden. Mle ndani kuna kila kitu. Biblia inasema alikuwa anakula tu, wala hakuwa na kulima, alikuwa anakula tu. Kwa hiyo inamaanisha kuna package ilikuwa imekuwepo ya kimafanikio, ya kiuchumi, ya kifedha. Kaangalie mito iliyokuwa inainyeshea hiyo bustani ya Eden. Sifa zake kuu, zingine zina dhahabu, zingine zina shefela. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ni mwandaaji wa kila kitu kwa mwanadamu. Haleluya. Jamani wapendwa katika Bwana, hizi ni siri ambazo vimefichwa huku ndani. Saa inapowadia Mungu huwa anafunua vitu vyake kwa sababu ya wale wampendao. Haleluya. Haleluya. Kile kilichomfanya Mungu amlete Yesu duniani, Yesu hakuondoka navyo. Alituachia. Tunaenda sawa? Tuangalie kitabu cha Efeso kwanza. Waefeso sura ya 4. Alafu tutaenda Injili ya Yohana. Kile kilichomleta Yesu duniani hakuondoka nacho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Hebu sema akawapa. Hebu sema akawapa. Kwa hiyo sio chetu, umepewa. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio cha kwako, umepewa. Kwa hiyo anapoondoka, check to point hapo. Anapoondoka hakuondoka navyo, alichukua vile vitu alafu akawapa wanadamu. Wepi? Wanaomwamini. Haleluya. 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 Mstari wa 8. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Hebu sema vitu vyote. Avijaze vitu vyote. Anavijazia wapi? Kwetu, kwako. Ili avijaze vitu vyote. Cheki kazi aliyoifanya. Amepaa, haikutosha kupaa, akaenda na chini. Huko chini kazi aliyokwenda kuifanya, shughuli yote hiyo ilikuwa inamhangaisha Yesu kwa ajili yangu. Sawa? Nilikupa mfano asubuhi. Umelipiwa hoteli, alafu unasema mimi silali hoteli. Mimi na mahali pa kulala, nipeni hiyo hela. Ilitokea pale Dar es Salaam chuo kikuu.
Mmoja rafiki yake kutoka Marekani, na akamchukua rafiki yake ambaye alimkuta Tanzania, akamwambia twende tukapate chakula cha mchana, maana nina safari ya kuondoka huenda kesho, sasa ningetamani tule pamoja. Akampeleka kwenye hoteli ya kifahari. Alafu yule bwana akaagiza chakula, yule ndugu akamuuliza, akasikia akimuuliza bili kabla ya chakula kufika. Yule bwana naye alikosea yule aliyetoka nje, kadai bili kabla. Yule mhudumu akasema bili ni 120,000 kwa chakula cha watu wawili. Yule bwana akamwambia 120,000 ulikuwa unadaiwa? Huyu mwenyeji wa nchi akasema ulikuwa unadaiwa? Akasema si daiwi, ni chakula chetu cha mchana. Na yule bwana akawa anafungua wallet yake, pochi yake, ili amlipe yule mhudumu ili aandae chakula kama alivyoagiza. Yule bwana akamwambia tafadhali nipe hela yangu, nitakula pale nje ya barabara, itanisaidia karibu mwezi yewe. Sasa kwa kuwa ile ndugu anampenda rafiki yake, akamwambia kwani situle hela ya kutumia ndakupa? Akamwambia pamoja na kwamba najua utaniachia kidogo, lakini kwa kweli hii nisione nikiweka tumboni, nipatie. Yule ndugu akamwambia haya. Akachukua zile hela akamlipia yule mhudumu, akalipa, akamwambia rudisha nusu, akarudisha nusu, akamwambia mpatie. Kwa hiyo yeye hajampa kwa mkono wake, akampa yule mhudumu 120,000, alafu yule mhudumu akakata kata pale akampatia yule bwana. Yule ndugu akachukua kuvuka barabara kwenda upande wa pili, akale chakula 2,000. Sema chakula cha 2,000. Kipo sio hakipo. Hiyo maisha unayoishi sio hayapo. Sio hayapo duniani, yapo. We ishi chakula cha 500 sio kwamba hakifai kuwa chakula, lakini ubora wake. Yule ndugu akawa anavuka barabara. Katika harakati ya kuvuka barabara hakuvuka kwa njia ya zebra, akavuka haraka kwa sababu sasa ile hamaki ya kupokea 60,000 ya kuzuia hela yake asiile haraka, anaenda kula chakula cha 2,000. Gari ikampitia ikamgonga miguu yote, ikavunja miguu yote miwili. Yule ndugu akachungulia ile rafiki mtu, akaona jamaa ameburuzwa na gari, na ile gari ikapita. Akamfuata akamwambia pole, pole sana. Miguu mingapi? Miwili. Kapata shida gani? Hela mlipaji ni mwingine. Jamani, Yesu ameshatulipia gharama. Haleluya. Unajua ameshatulipia gharama kwamba wewe unataka ukavuke barabara, ngoja ukavunjike miguu. Haimsaidii yeye, ni majukumu ya kwako. Yule ndugu akamwambia rafiki yake pole sana. Akachukua 50,000 akamuongezea, akamwambia basi tafuta watu wa kupeleka Muhimbili, maana kesho mimi na safari, tiketi yangu tayari naniambia kesho ni ya kuondoka. Ndio wameagana, lakini jamaa hana miguu mingapi? Sijajua kama unaelewa. Yaani jinsi unavyoishi ni sawa kweli, unamhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini na wewe pia unateseka. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini na wewe pia unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Amen. Haleluya. Kule chini ameenda kuchukua nini? Tuna mamlaka katika Kristo Yesu. Hii mamlaka ni kubwa sana. Na ndani ya hii mamlaka, ukiona tuna mamlaka ya kumwambia pepo kwa jina la Yesu, pepo toka. Mamlaka hiyo hiyo tukigeuzia upande wa umaskini kwamba umaskini toka, unaondoka. Yaelewa? Yaelewa tu baadaye. Tumeshapewa. Umepewa vitu vyote kwa njia ya msalaba. Haleluya. Injili ya Yohana sura ya 17. Twende taratibu. Mwambie jirani yako tunaenda taratibu, lakini kitaeleweka. Kitaeleweka kwa kweli. Kitaeleweka.
Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Injili ya Yohana. Haleluya. Unajua kwa kweli tumepanda gari moja lakini hatuulizani wewe unaenda wapi. Tuko kwenye gari. Gari la Yesu limebeba kila kitu, kila kitu, kila kitu. Na kila mtu ungemuuliza, I say, unasafiri unaenda wapi? Anasema inakoishia gari. Ngoja upelekwe Dar es Salaam inakoishia gari. Inakoishia gari. Ngoja ufikishwe Dar es Salaam inakoishia gari. Utaelekea wapi? Kuna vitu tunatakiwa tuvielewe kwenye kimaandiko. Na unajua Mungu ni wa ajabu sana. Kwamba kuna wakati Mungu anajifanya kama haoni. Sio haoni, anahuzunika. Kuna shida imetokea. Kuna mtu haelewi. Kuna tatizo limetokea mahali. Kuna mtu hataki kuelewa. Lakini bado Mungu ananyamaza tu, anasema jamani, kwa kweli wewe nihuzunishe tu, lakini kwa kweli na wewe shida unayoipata sipendezwi mimi na hiyo shida ulionayo. Sema kampeni. Sema kampeni. Hii kampeni haina nguo ya aina yoyote ya chama, lakini na aina ya nguo ya mbinguni. Haleluya. Neno la Mungu linasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Sema amen. Anatukuzwaje wakati mimi naishi maskini? Unajua saa ingine ukisoma Biblia inabidi unaiuliza Biblia, sasa hapo umeandikaje sasa? Sasa kama ni rafiki na Roho Mtakatifu atakwambia tu nimeandika, kwa sababu mimi natamani kila saa wewe uniambie asante. Sema amen. Yaani mbinguni unajua wanasubiri tu asante ya kwako. Kwa sababu kila kitu ulichonacho sio chako, ni cha mbinguni. Maisha tulio nayo sio yetu. Yesu anasema umenileta duniani Baba, na kila ulichonipeleka nilete, nimewafikishia, nimewapa maneno yako. Mimi siondoki na kitu. Kila kitu ulichoniambia mimi nimewaambia wao na wamesadiki. Hebu sema kusadiki. Kusadiki sio kuamini. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kusadiki ni kuhakiki. Kusadiki ni mtu kwenda kupapasa. Tunafahamu ile Bwana amesema mimi nisipompapasa, alikuwa anataka kusadiki, sio kuamini. Ndio maana alisema mimi siamini. Maana yake hataki imani, anataka kusadiki. Wamesadiki, wamejiridhisha, wamejijua kwamba haya yote ulionipa mimi sio ya kwangu, ni ya kwao, na nimewakabidhi, na ni ya kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefikisha ujumbe. Kwa lugha rahisi ni mtu umemtuma, nenda kwenda mahali fulani, niagizie mtu fulani, akafika akakupigia simu, alo, yule mtu nimemkuta, huyu hapa, msikie maneno niliyomueleza, na huyu msimuulize, nimemueleza. Ndiyo. Mbinguni wameshatuletea ripoti. Yesu ameshatuletea ripoti. Kila kitu tunayo. Utele uko ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunatumiaje sasa, hiyo ni kitu kingine. Hiyo ni kitu kingine. Haleluya. Sura ya 10 mstari wa 10. Injili ya Yohana hiyo hiyo. Mimi nikuombe tu usiache kusoma. Yaani mimi nikisoma soma na wewe. Na baadaye kabla sijafunga na ruhusu maswali mawili matatu.
Maana mimi siwezi kuendesha gari nisipoangalia oil. Lazima nijiridhishe. Gari iko salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Umepata? Hakikisha umepata. Hakikisha umepata. Anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Oh. Biblia yako imeandika hivyo? Mwivi haji ila achinje, ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi kilichonileta mimi Yesu jamani, nimekuja ili wawe na uzima. Sema namba moja uzima. Sema namba moja uzima. Si unao? Si unao? Haya, nipe tele. Shike jirani yako, mwambie uzima si unao? Mwambie tele. Tele iko wapi? Tele iko wapi? Tele iko wapi? Ngoja niulize swali la ufahamu. Wangapi wanataka Mungu awape magari? Mbona unanyoosha kama una mashaka? Eh? Okay. Serious? Kabisa. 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 Unasadiki ana gari? Unasadiki ana gari? Kweli? Nikupe ufunguo usogeze gari langu pale. Si unasadiki? Nikupe ufunguo usogeze gari langu pale. Naomba leseni. Si umesema ndio? Naomba leseni. Naomba leseni. Wangapi wanataka nyumba nzuri? Naona vidole vinapanda juu zaidi. Safi sana. Safi sana. Naomba ramani. Naomba ramani. Nipe ramani. Na mimi nakujua ulivyo mzuri. Unajua wewe ni mzuri sana. Nyumba yenyewe unayoomba kwa miaka yako yote, rumu moja na sebule. Mungu ukinipa rumu moja na sebule, nitakutukuza miaka yangu yote. Rumu moja na sebule. Una watoto wa kiume tu peke yao ili walale sebuleni, na wa kike wapo. Unafahamu sheria na kanuni za kuishi na watoto wa kike? Miaka mingapi unatakiwa ukae na watoto wa kike na wa kiume wakae pamoja? Miaka mingapi mwisho? Miaka mingapi mwisho? Eh? Hey, mitatu. Mitatu. Baada ya mitatu hata wewe mama mwenye mtoto usivae nguo mbele ya mtoto wa miaka mitatu. Hey, hajanielewa. Na wewe unaomba rumu moja na sebule. Unaanza kujiamini, eh? Unaanza kuondoka kwenye network. Si ni sawa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Rumu moja na sebule, mchungaji akija analala wapi? Hapo hapo wapi? Acheni kuwa washamba wa kupotelezea. Hapo hapo wapi? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema unampenda Yesu. Mwivi haji ila achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nayo tele. Cheki alichokifanya Yesu. Kwa hiyo ni kama anataka kutuambia, jamani, mimi sijaja tu, lakini kuna vitu nimebeba na nimevileta kwa ajili ya wale wote ambao wanaliamini jina langu. Haleluya. Sasa ni jukumu la nani? La kwangu kufahamu kwamba kuna vitu shetani hataki anifanye nivijue, kwa sababu nikivijua, na kazi mojawapo shetani anayefanya ambayo hujawahi kujua ni kukuwekea kipasia hapa. Sielewe. Kila siku unakuwa mtoto mchanga, kila siku unakuwa mtoto mchanga.
Kila siku unakuwa mtoto mchanga. Kila siku unakunywa maziwa tu. Kila siku unakunywa maziwa tu. Kuwa haukui. Haleluya. Haleluya. Unajua maana ya mtoto mchanga? Maana ya mtoto mchanga hana malengo. Hana mpango mkakati. Hana maono. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Ana heri mtu yule aishikaye sheria. Haleluya. Sasa ukishakuwa hauna maono, maana yake unajiendea tu, kila kitu wewe unaona sawa tu. Hata kama Mungu hajakubariki, ukimwomba Mungu, kuna watu wameomba kwa Mungu mambo fulani hayajatokea. Sio kwamba Mungu hana, anayo, lakini wewe mpango wako umekaaje? Muulize jirani yako, mwambie Mungu hajakosa akili. Ana akili. Ana akili. Ana akili. Ana akili sana. Yaani ana akili kuliko unavyofikiria. Hachukui tu spika kama hii akakuletea pale nyumbani kwako. Anafikiri kwanza uwezo wake anaweza kumiliki spika? Uwezo wake anaweza? Okay. Angalia kuku zako tu wenyewe, hawazidiki 10. Yaani wakiongezeka sana 10. Wakitaka kwenda zaidi ya 10, huongezekei kuwa 10. Unajua kwa nini? Uwezo wa moyo wako uko chini. Yaani kiwango chako kiko chini. Upewi kilicho kiwango cha juu kuliko jinsi unavyosadiki. Haleluya. Ongezea thamani kwa Yesu. Unaongezeaje thamani? Unazidi kuwa karibu naye. Wakati watu wanasema halo, hii haiwezekani, unawaambia jamani, hebu nyamazeni kidogo. Msimkaraishe Yesu akaja akanisahau. Mimi namwamini. Mimi namwamini. Nenda kwenye ndoa. Nenda kwenye ndoa ambaye kidogo bolti zimelegea. Ukiwaambia jamani, ndani ya ndoa kuna kujengwa upya tena, anakwambia nipewe mume mwingine tena au ni huyu? Na mimi nakuhakikishia upewi mwingine. Mwambie jirani yako upewi mwingine. Ni huyo huyo. Eh? Kwani siku ulipokuwa unaomba upewe, uliomba upewe wa ubavu wa mwingine au wa kwako? Sasa huo ndio wa kwako. Shughulika nayo mpaka ikae sawa. Maana mbinguni walipoleta walijua kabisa wewe unaweza kustahimili hilo. Ndio maana hawakumpa mtu mwingine. Na wewe mume haukupewa mke mwingine, umepewa huyo kwa sababu ndiye Mungu alijua kwamba huyu kwa huyu jina langu litainuliwa. Na kila mtu anayepita kwenye majaribu yuko karibu na kufanikiwa. Yaani kila mtu anayepita kwenye shida fulani, yaani ndio hapo huko kwenye bado 18 tu, uko hapo tu. Baada ya fumba na kufumbua, mlango wa Bwana Yesu unafunguka mbele yako. Haleluya. Haleluya. Maana Mungu ili akufikisha kwenye hatima yako, lazima upite kwenye changamoto. Jamani, injili yenyewe, Biblia yenyewe imepimwa kwa moto. Wewe unataka usipimwe? Wewe unataka usipimwe? Wewe unataka usipimwe? Wewe unataka usipimwe? Wewe ni nani wewe usipimwe? Wewe ni yupi? Lazima upimwe. Ndio maana sio kwamba hujaomba. Na kuna watu wanasema sana ile Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Anasema nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu hilo nawapa. Injili ya Yohana 14:13. Hebu fungua alafu usome. Mchungaji nisaidie kusoma kama utaipata. Hebu mchungulie jirani yako. Mwambie mkiniomba lolote, mwambie anasemaje ukiniomba lolote, alafu bado mimi natembea kwenye jua kali. Ukiniomba lolote? Hebu sema lolote. Kwa hiyo inamaanisha utakuwa ukisema gorofa shuka, inashuka. Haishuki. Kuna process. Kuna process. Kuna kupimwa. Yaani kuna kujaribiwa. Hajanielewa. Usifikiri hela za Yesu ni za kuchukua kienyeji. Benki yoyote, thamani ya benki. Ukitaka kujua kiasi gani cha pesa kiko kwenye benki, angalia maskari waliokaa pale.
Hajanielewa, wengine hawana benki hapa. Kwanza tu kutokuwa na benki ni ushamba wa kiroho. Wewe si ni mshamba wewe? Wewe unatakaje hela alafu huna mipango ya kuwekeza hela? Hela zote ambazo zinakaa mfukoni sio hela zinazozunguka. Na Mungu hataki hela isiyozunguka. Peleka hela benki zizunguke kule, alafu na akili yako pia hela yako ikutanishwe na hela zingine za watu waliookoka. Eti anasema waliookoka, mimi sijaokoka. Wewe hujaokoka, si ndio maana unaficha kwao kwenye kibubu. Wewe unafichaje hela kwenye mbao wewe? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipanda gari, mwizi anajuaga mtu mwenye hela, kwa sababu bega moja lazima alishushie upande hela iko. Mwizi anakujua tu. Anajua tu kabisa huyu jamaa huyu, maada bega limeshukia upande huu, hela ndio iko upande ule. Watakuibia, baba tufiki. Anasema unatania. Sikutanii, mimi sijawahi kuwa mwizi, lakini najua wezi wana trick hiyo. Mkono unaopelekwa kwenye bomba wakati ule wa kushika bomba ya magari makubwa ni mkono ambaye hauna hela. Ule uliobaki chini unalinda mfuko. Hebu nisomee bana, maana hao watu ni kama wanielewi hao. Wewe hizi hela zako za kulinda kwanza, hela zenyewe ni zipi? Wewe una hela wewe? Wewe una hela?
Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, lolote, lolote,
13. Ehe. Hebu sema lolote. Mwambie jirani yako. Mwambie lolote jamani. Mwambie gauni nzuri iko hapo hapo. Lakini ya kwako una ile ya miaka 10 iliyopita. Mpaka ukipita karibu na nyumba ya watu wakisikia miguu imepita wanasema, hebu ulizeni nani amepita, nani huyo amepita. Wanakutambua kwa aina ya gauni, hawakutambui kwa aina ya sura. Hajaelewa. Askofu mmoja alikuwa ananishuhudia, anasema alikuwa ana koti, ilikuwa koti, na koti lake, mpaka wakawa wanaambiwa wewe ni simba nini? Kumbe sio ana koti lake, ndio hilo hilo. Koti jekundu hilo hilo. Sasa unajua wakati mwingine unapita mahali wanakuona kule mbali, wanasema ile koti ile huwa ni ya fulani. Na Yesu anakuacha hata kama umekuwa mchungaji. Mungu hatishi na kuwa mchungaji na kuwa nabii na kuwa mtume. Yaani save ya kwako kwa Mungu ni uaminifu wako karibu na Mungu.
Amen.
Yaani kadri unapokuwa mwaminifu karibu na Mungu, Mungu anakuwa karibu na wewe zaidi. Haleluya.
Amen.
Wewe saa hii hata dhambi tu zingine wala huhitaji hata kutembea usiku. Hata mchana una dhambi tu. Mchana tu una dhambi. Hapa tu kanisani ukija umeshaanguka. Nasema naangukaje? Macho yako hayajaokoka. Macho yako yana shida. Endelea mama.
Mstari
Hujamaliza.
nitarudia.
Rudia.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ehe. Hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14. Ehe.
14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Hebu muulize jirani yako, mwambie sasa hivi omba milioni 1. Si amesema jamani, mkiniomba neno lolote nitalifanya. Mwambie Yesu milioni 1, aisee haraka. Anakupa? Yesu ni mwongo? Eh? Ni mkweli eh? Kwa nini hakupi? Hebu tuchanganue kidogo. Kwa nini hakupi? Mungu nataka nyumba rumu 10. Sababu sasa nikiomba rumu moja na sebule, mtumishi hapa amesema watoto watabadilishia nguo wapi na mchungaji atalala wapi? Sasa wewe unaenda kwenye 10, Mungu anakuuliza moja sijakupa. Kwenye 10 umetoka wapi? Sio kwamba Mungu anakana neno lake. Mungu anachoangalia Una kiwango gani cha kumjua yeye? Narudia tena, una kiwango gani cha kumjua yeye? Kwa sababu kiwango cha kumjua yeye ndio kiwango cha kukupa vitu. Haleluya. Yaani kiwango cha wewe kuwa karibu na yeye ndio kiwango cha yeye kukupa vitu vyake. Mtoto nyumbani anayepewagwa zawadi na baba yake na mama yake ni yule ambaye saa zote yuko karibu na mama. Akiambiwa lete kuni, huyu hapa. Kalete maji, huyu hapa. Kimbia, kimbia, zuia mbuzi, huyu hapa. Kimbia sijui mahali fulani, huyu hapa. Peleka maji bafuni, huyu hapa. Huyo mtoto akimwambia mama, hii kiatu yangu imekatika, huyo mama amepata deni. Atamtafutia hiyo kiatu, atavunja kibubu, atavunja hiyo box iliyokaa na hela, ili asimvunje huyo mtoto wake moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tungekuwa karibu na Yesu sasa. Kweli amekuja ameacha kila kitu. Akasema mwivi haji ila achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nayo tele. Nani huyo wa kupewa tele? Mwana mwaminifu. Sema amen. Mwana mwaminifu. Mshike jirani yako mwambie nenda kaangalia kwenye uaminifu wako. Mwambie nenda kwenye uaminifu wako. Kwa sababu kipimo chako kiko kwenye uaminifu. Narudia tena, kipimo chako kiko kwenye uaminifu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Haleluya. Nataka mafanikio. Nanyi mkiniomba neno lolote. Aise huyu Yesu mimi nikifika mbinguni kwa neema na mbusu. Habari ya kuuliza aise mimi nimeishi kwenye suruali moja, taogopa hata kumwambia. Sababu mimi ndio nimechemka. Nimeishi kwenye nyumba ya tembe. Ishi hivyo hivyo. Yesu naye anakujua kabisa. Kuna mtu mwingine hapa akibarikiwa tu kanisani ndio mwisho, umuoni. Hapa macho ni haya ya mawili. Ngoja mtu mwingine apewe kitu hapa. Kipewa ng'ombe unasema ngoja hapa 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 siro papatoshi naenda kilini. Umeshamwacha Yesu wetu na Yesu anakujua. Biblia inasema anatangaza mwisho tangia mwanzo. Mimi namuulizaga unatangazaje mwisho? Ulienda mwisho eh? Kwa hiyo ameenda mwisho wako kule, anajua kabisa wewe njia yote mwenyeji ni wewe. Si alimpeleka? Biblia inasema kwa habari ya Yusufu alitangulia mbele yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majaribu yote ya Yusufu yeye kaendelea, kaenda mpaka mwisho, akaenda mpaka kwenye kiti cha waziri mkuu. Akarudi akamwambia, sasa twende. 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 Yuko shimoni, ndio maana hajajibu. Amewekwa kwenye shimo, akanyamaza, akasema hamna shida, kuna mahali naenda. Ameuzwa kwa Ishmaeli, akasema hamna shida, kuna mahali naenda. Amefika akauzwa kwa Potifa, akasema kuna mahali naenda. Mwambie jirani yako kuna mahali naenda. Yaani unajua ukijua kuna mahali unaenda, hata mtu akikushika koti unamwambia baki na koti, kuna mahali naenda. Mtu akikukwaza unamwambia baki na kikwazo cha kwako, kuna mahali naenda. Mtu akikukasirisha unamwambia baki na hasira yako, kuna mahali ninaenda. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Sasa watu, mtu kwa sababu hajui anakoenda anaangukia hapa tu, hapa tu, dakika moja tu. Mungu si wa hivyo. Sasa nimekuchanganyia eh? Mwambie jirani yako kampeni. Kampeni. Unajua hii kampeni ni nzuri. Chama chochote kisicholeta katiba yake na kuonyesha na kuleta sera. Sera za Yesu ndio hizo. Ndani ya Yesu kuna masharti.
Mtu mmoja ameenda kwa mganga kule Tanga, akaambiwa chukua dawa, akaambiwa hakikisha umekaa dirishani. Dirishani kwani gari la kwako? Hakikisha umekaa wapi? Dirishani. Ameingia stendi pale Korogwe, hakuna siti ya dirishani, akakaa kwenye siti namba 2. Akaja amefika Arusha, hakuna dirisha. Shetani mjinga kabisa na mambo yake. Akakaa karibu na dereva. Sasa alichofungiwa kama ni mjuzi mimi sijui, lakini kitu chochote ambacho kimefungwa kwenye kitambaa si kinapumua, na ile irisi ilikuwa inapumua. Kwa hiyo akaambiwa wewe kaa dirishani. Utakaaje dirishani? Hii shetani si mjinga tu. Amekuja amefika Babati, ile kitu mbona haipumui tena? Akafika nyumbani kwake akaambiwa ukifika weka. Ameweka, haipumui tena. Iliishia kupumua Korogwe. Sababu hajakaa dirishani. Sio yule mganga ungemwambia nipe na gari ili nikae dirishani. Lakini kwa Yesu hakuna dirishani wala siti ya katikati. Wote ndani ya Kristo Yesu tumefunuliwa kutoka kwa Bwana Yesu. Yaani ni kadi ya wewe utakapokuwa sharp kumshika Yesu pindo la vazi. Sema amen. Ukishika tu pindo la vazi, Yesu anakuponya. Ndio maana hata yule mwanamke akasema nikimgusa tu pindo la vazi. Alafu Yesu anasema nimegusa pindo la vazi. Petro anasema aisee, hao watu ni wengi. Sio swala la pindo la vazi. Hata sisi tunakusukuma hapa. Akasema kuna mtu amekuja kwa kusudi maalum. Huyu amenigusa na naona nguvu zimenitoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya wale waliotembea naye hawajawahi kumgusa wakamuondoa Yesu nguvu. Lakini yuko mwanamke mmoja ameazimu moyoni mwake kwamba namhitaji Yesu peke yake, nikigusa tu pindo la vazi natoka. Kuna mtu hapa akigusa tu ufahamu wa Mungu, Mungu anambariki na anamuinua mahali alipo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 22:21. Nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Mwambie jirani yako tunaendelea. Mkuu wa injili hajahubiri na vyombo. Alitumia boti. Injili inaendelea. Naomba nisomee.
Nitasoma 22:21.
Ndio.
Sana Mungu
Mjue sana Mungu
uwe na amani,
ili uwe na amani.
ndivyo mema yatakavyo.
Mwangalie jirani yako. Mwambie unataka mema yatokee upande gani? Yatokee upande gani? Wewe mwenyewe hujamjua Yesu, unataka mema ya Yesu. Hebu angalia. Mwambie ukipewa tu kanisani huji. Mama tu mwenye mimba, mimba yenyewe imeingia kwa bahati mbaya kwa sababu umekaa muda mrefu hujapata mimba. Siku ukipata mimba, siwezi kuja kanisani, mchungaji aje aniombee kanisani. Mbona unaenda Tumaini? Mbona unaweza kwenda Tumaini? Wewe umemjua Mungu wewe? Mbona kama wakisema tumkimbize Tumaini, kimbizeni Tumaini. Mbona uko tayari ukae kwenye toyo, kwenye bodaboda, huyo tumbo linachekechwa kiki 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 mpaka Tumaini. Lakini kuja kanisani, mimi siwezi bana. Umemjua Mungu wewe? Wewe umemjua Mungu wewe? Wewe umemjua Mungu wewe? Leba ya kwanza ya kina mama ni hapa. Maabara ya madaktari ya wa Yesu wako hapa. Leba ya kwanza ya mtu yoyote mwenye shida lake iko hapa. Wenye matatizo yote hapa. Shida ya ndoa yote leba yake iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anakimbia kwa balozi mpaka kanisani, watu wako kwa mabalozi. Mwenyekiti wa mtaa, mi mke wangu kwa kweli mi simwamini siku hizi. Kumbe ni siku hizi.
Kumbe ni siku hizi. Ulipopewa ulikuwa unamwamini eh? Siku hizi? Kwani Yesu ni wa siku hizi? Eh? Nani amekudanganya? Chuma kadri inavyotumika ndio inavyozidi kuwa kali. Ndoa kadri inavyo watu wanavyopita kwenye majaribu ya ndoa ndio ndoa inazidi kuwa mpya. Hii ya kwako ambaye imekuwa siku hizi, pepo wewe. Una shida ya kununua wewe. Alafu nasema Yesu nisaidie, nipe kuvuka hapa. Hakuvushi. Chelewa hapo, hakuvushi. Kwa nini? Hujamjua. Hujamjua. Mwambie jirani yako mjue kwanza. Mwambie mjue. Ni kweli ana kila kitu, nanyi mkiniomba neno lolote, lakini itabidi angalia kwenye reference yake kwamba je, kwenye maandiko yangu mimi nasimamiwa kwenye sheria ipi? Sheria yake wanijue. Sheria yake anijue. Anijue. Hunijui sikupi. Huyu Mungu ni mzuri. Hunijui sikupi. Unataka amani, hunijui sikupi amani. Kibao ni halali yako. Tena mimi ningekuwa karibu na huyu mume ningetafuta panga. Mama mwenyewe hata kuomba uombaji. Kwa mara ya mwisho umemwombea mume wako lini? Eti umemwombea lini? Halo. Badala ya kumwombea unamsema kwa majirani. Mume mwenyewe ni mume gani yule? Kwani ile mume ni mume? Mimi ndio mume ile nyumba. Sawa? Wewe vaa suruali tutakuelewa. Mbona umezidi kuchelewa sasa? Ufanikiwi ndani ya Kristo Yesu. Mafanikio ya Mungu yanahitaji mtu kumjua Mungu kweli. Haleluya. Kumjua Mungu kweli. Kubali kuingia kumjua Mungu kweli. Kubali kutengenezwa. Kubali kusagwa tikitiki ili utengenezeke. Kubali kutengenezwa. Haleluya. Yaani usikatae kutengenezwa. Ukipitishwa mahali sema Bwana, hata hapa ninakuona. Yakobo sura ya 4 mstari wa 12. Anza 13 na 14. 12 tutarudia baadaye. Waraka wa Yakobo. Haipo? Sijasikia kama imesomwa. Yakobo 4:13 na 14. Soma. Ngoja hawa watu watusomee, alafu nawapa maswali. Nawapa waniulize maswali. Hebu soma. Haina Yakobo na haina sura ya 4. Oh. Sura ya 4. Ndio.
Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwako kesho.
Ndio. Ehe. Safi.
Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka.
Amen. Kila mtu hapa ana mipango ya kwake. Nikienda kwenye ufahamu wako na mipango ya kwako, lakini hujamjua Mungu wala humshirikishi. Unatamani tu kila kitu. Kanisa limefika mahali linatamani kila kitu. Sio kwamba halistahili kupata kila kitu, ila linahitajika kupata kila kitu ndani ya kumjua Mungu. Sema amen. Ndani ya kumjua Mungu, fedha zetu ziko kwenye ulimwengu wa roho. Fedha za kanisa hazipo kwenye vitu, ziko kwenye ulimwengu wa roho. Narudia tena, fedha za kanisa hazipo kwenye kuangalia kwa nje. Imani ni kuwa na hakika. Sema amen. Watu wa kiroho hata kama wanafanya vitu kwa kazi ya mikono yao, wanapaswa wamtangulize Mungu kwenye hiyo kazi. Wamwambie Bwana Yesu, tunataka tuanze kazi sasa. Kazi gani? Biashara. Kwenye biashara hii Bwana ukinibariki, napeleka ng'ombe mnadani. Kwenye huyu ng'ombe Bwana, mimi najua anayeweza kuniongezea thamani ya ng'ombe wangu ni wewe. Sasa Bwana, Ukishanipa hela kwenye huyo ng'ombe, kama atanunuliwa milioni 1, fungu la 10 ni 100,000, nakupa. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe hujawahi kupeleka jogoo mnadani na mbuzi? Ehe. Ulivyomaliza kuuza ulifanyaje? Ukasema kwanza sijala nyama siku nyingi. Kwanza wewe ni mshamba, kwanza hata nyama ulagi, unakulaga miwa. Kwani nyama unakulaga wewe? Ah, wapi? Yaani kama hapa kuna mtu amekula nyama mishikaki. Mishikaki, mishikaki unajua? Mary, unajua mishikaki? Eh? Ehe, mimi sijuage hata bei. Ile nyama ya kuchomeka kidogo kidogo. Na mimi nakutahadharisha usile zile nyama kwa sababu zile saa nyingine wanauza ile kizazi cha ng'ombe kwa sababu umekasirika eh. Kasirika eh. Eh. Sababu ile ikikatwa vipande vipande si ndio inapoteza ushahidi eh? Amenishangaa. Unipendi sana. Hata hivyo sitaki unipende. Wewe unajitahidi kukwepana na Mungu. Mungu naye anakukwepa. Na wewe ndio umemkwepa sana. Kwa sababu ukishauza jogoo kabla hujahangaika na mambo mengine yote, sema fungu la 10 hapa ya jogoo. Hello? Kabla hujanunua kitambaa cha kichwa, sema hii shilingi ngapi? Shilingi 100,000. Nimeshika ndio 10,000. Kaa pembeni. Kaa pembeni. Weka kwenye mfuko ile ya kwenye sidiria. Si unajua siku hizi masidiria yana nani eh? Eh? Si yana mifuko? Yanayo, yanayo. Yanayo ndio. Mimi niliwahi kuuza sidiria, usinidanganye. Yanayo. Yanayo mifuko. Weka ile 10,000 kwenye sidiria, bania huko. Sema usitoke hapa mpaka nimekufikisha mahali husika. Ukishaweka hiyo kwenye sidiria, sasa mwambie Bwana naomba muongozo. Nianze na nini? Na kitambaa ya kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama haufanyi hivyo, maana huko Mungu sio kumjua. Na Mungu ukimuomba anakuambia wewe mwenyewe unipagi na mimi sikupi. Angalia jirani yako, mwambie nipe nikupe. Ndio kampeni hiyo. Nipe nikupe. Ndio kampeni hiyo, nipe nikupe. Hujanipa sikupi. Nipe nikupe. Mungu ukinipa mtoto, ukanipa mtoto mzuri, nitakutolea kwa kwako. Umemtoa? Umemtoa? Eh? Wapi? Mwenyewe una watoto 20. Hata Mungu akisema nipe moja, unasema Baba, kwa jina la Yesu, hii roho chafu. Una 20, lakini Mungu akitaka moja tu, utakemea mpaka kesho, utawaeleza wachungaji wote wa hii area. Kwa sababu mchoyo ni nani rafiki yake? Ni mchawi.